Mzee Mwina, turudi tena uwanjani kidogo.
Inshallah.
Ukitazama kikosi cha Simba kumekuwepo na ufinyu wa vijana wengi wazawa au wenye umri mdogo kupata nafasi ya mara kwa mara.
Ndio.
Na ukirejea mazungumzo ya wachezaji baadhi ambao wamepita Simba akiwemo Nelson Okwa, na kuna mchezaji mwingine ambaye msimu uliopita alitoka Simba akaenda Singida. Wamewahi kuweka wazi kwamba viongozi wa Simba huwa wanahusika kuwapangia makocha vikosi. Maybe ndo maana baadhi ya wachezaji hawapati nafasi. Wewe umekuwepo Simba, ili unalizungumziaje?
Ndio.
Lina ukweli wowote?
Mimi kwa kweli siwezi kulithibitisha na sina uwezo wa kulithibitisha kwa sababu kwanza ukishakuwa umetoka kwenye klabu hizi mbili utajua mambo mengi kama umealikwa kwa ajili ya shughuli maalum.
Ndio.
Vinginevyo huwezi kujua, utakuwa unashiriki kwenye vile vitu vya jumla kama mkutano mkuu, kama hivi kuna baraza
Huwezi kujua. Ndio. La ushauri
la ushauri mnapokutana, lakini mambo mengine yote ni administration ya kila siku ambayo kwa sasa hivi inaendeshwa na bodi.
mnapokutana. Ndio. Ndio. Kwa hiyo huwezi kulijua kwamba bwana kweli lakini ngoja niwaambie.
Siwezi nikalijua, nitalijuaje? Isipokuwa labda niseme kitu kimoja.
Ndio.
Mimi wakati naongoza Simba nilikuwa katibu mkuu na mwenyekiti wangu Hassan Dalali. Sisi tulikuwa na kocha ambaye tulimwamini sana na tulimleta Patrick Phiri
Ndio, Mzambia.
Mzambia yule, na alitufanyia kazi nzuri, tukaweka rekodi ambayo haijavunjwa mpaka leo, tukachukua ubingwa bila kufungwa hata mechi moja.
Sana. Oh.
Tulichukua ubingwa mwaka ule bila kufungwa hata mechi moja.
Mechi moja ndio. Ndio.
Na tulikuwa na kikosi kizuri, tulikuwa na Okwi tulimleta.
Ndio.
Si tulimfuata Philip Obwinyi tukaambiwa ameenda Sweden. Lakini kule Uganda nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa katibu mkuu wa FUFA, anaitwa Harun Mawanda.
Ndio.
Sasa akasema kuna kijana anainukia hapa anaitwa Emmanuel Okwi, mnaweza kumchukua atawasaidia.
Huyu anaweza kuwasaidia.
Nikaambia sio mbaya, tupe.
Tupe.
Baadaye tukamteremsha na Hilary Odada Echesa,
Hillary
Chesa bwana.
mashine hiyo kutoka Kenya.
fundi.
Hiyo anakufa hapa TP Mazembe MTB hapa. Nakumbuka TP alikufa hapa kwa mnyama hapa.
Ndio sana huyo, kifua chake kama ungo wa Azam. Ngoma ikichuka hapa haiendi mbali, inateremka tu kama maji ya mvua.
Chesa wewe bwana.
Echesa huyo miaka hiyo
Alafu anaitupa kwa Okwi, anaitupa kwa Uli
alikuwepo na Nigeria, nani?
Echesa.
Alikuwepo na Nigeria kipindi kile Simba.
Nani walikuwepo
Nani? Ezekiel Ogochukwu sio
Wale vijana Nigeria
vijana wa Nigeria.
ile
walikuja ndio.
Kulikuwa na Mganda mwingine anaitwa Joseph Owine center half,
Simba.
Ndio.
akikaa nyuma kule kama serikali.
Akikaa ndio.
Alafu kuna Mganda mwingine nani bwana, nimemsahau, vijana wangu wale niliwaleta wakati wa kwangu mimi.
Ndio.
Unajua sisi na Dalali ndio viongozi wa Simba masikini kuliko wote kutuwahi kutokea kuiongoza klabu ya Simba.
Kuwahi kutokea kuiongoza klabu ya Simba. Hata ukiondoa kina Amiri Ali Bamchawi wale walikuwa wanapika wakati wazee wetu wa
Na sisi mpika pilau alikuwa ana uwezo mkubwa wakati ule.
kweli kweli kweli.
Ndio.
Nyinyi mlikuwa
Sasa sisi tulichofanya ni kushirikisha watu. Ndio maana nasema ukishirikisha watu hupati shida.
Ndio.
Unajua Simba nimekwambia ina kada zote, narudia rudia.
Ndio.
Matajiri wapo Simba.
Ndio.
Sasa mimi Mungu amenipa brain. Umenielewa? Mimi Mungu alichonipa kaninyima hela, lakini kanipa brain.
The brain.
Nitakupa mfano. Simba tulikuwa tunacheza ubingwa wa Tanzania. Ubingwa ukawa unachezwa Morogoro. Kulikuwa na ligi dogo, watu wanataka kutengeneza semisa ilingane na ya Ulaya, kwamba sisi tusibaki nyuma, sisi sio kisiwa. Basi mimi nikaweka na kambi pale chuo cha Kiislamu. Kama naenda Dodoma, TANESCO pale kushoto kuna mawaya nani mengi. Uko naenda Dodoma pale Dodoma Msamvu pale. Kushoto kuna chuo cha TANESCO.
Ndio.
Sasa hivi ni University, Islamic University.
Yes.
Ndio, ndio chuo cha tena.
Ni tuliweka pale kambi.
Ndio.
Tukaishiwa chakula, hatuna chai, chakula cha mchana wala cha jioni.
Bwana.
Mimi huu mpaka kwa Abudi Azizi, nikamwambia we Azizi, baba yako alikuwa Simba, we huwezi kuwa Yanga, utakuwa Simba tu.
Azizi. Ndio. Wewe ni Simba.
Nimeamka, nimekaa pale kuanzia saa 12 alfajiri. Tajiri anaamka saa 5, akasema ataamka tu.
Potelea mbali mimi atamka.
Na nikawauliza anapotoka anapita mlango mwingine au ni huu? Ni huu, basi nitakaa hapa hapa.
Hapa hapa.
Atatoka tu mimi nitamuona. Akatoka Azizi. Katibu vipi? Nikamwambia huu mguu wa kwako.
Ehe.
Timu inadhalilika na wewe upo na wewe ni tajiri, Mungu amekupa riziki.
Ndio.
Tuende ukasema usipate tabu. Huu mpaka chuo cha Kiislamu.
Ndio.
Akaangalia akasema madeni yote ya Simba
Naomba niyabebe mimi.
wekeni kwenye bili yangu. Halafu wapeni chai,
Eh?
chakula cha mchana na cha jioni, wekeni, ongezeni kwenye hiyo bili mnayowadai. Alafu sasa katibu tutajua cha kufanya.
Ah! Bwana hapo mnapumua sasa, mnasema
Tunapumua, yani hapo ni akili sasa natumia.
unatumia akili
Sasa baadaye sasa nikampigia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mzee wangu Yusufu Rajab Makamba, anapenda Simba kuliko babake.
Wakati ule Makamba wakati ule. Ah, yule ni mnyama bwana kabisa bwana. Wala.